بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي اليمني رحمه الله تعالى: أدلة زيادة الإيمان، دليل يكوى إيمان خزيدي. زيادة الإيمان دل عليه الكتاب والسنة وإجماع السلف، وخالف في ذلك أهل الأهواء كالمرجئة وغيرهم. Kuzidi kwa iman kuna dalili katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na ijma' ya salaf, na wamekhalifu katika jambo hili, wakaenda kwa itikadi ya kuwa iman haizidi wala haipungui. Bimaana maadamu wewe ni Muislamu, katika itikadi yao imani yako ni sawa na ya Mtume Muhammad, hata ukawa wanopombe, wazini, mwivi, wewe na Mtume Muhammad sallam nyote sawa, sallallahu alaihi wasallam. Au imanuka ka iman Jibril, imani ya mtu muovu na imani ya Jibril ni sawa. Hii ni itikadi ya Murji'a, lakini itikadi sahihi ni kuwa watu watafautiana katika imani. Kuna wale ambao imani zao ziko juu zaidi kuliko wengine. Hatuwezi kuwa sawa imani zetu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Na hii ndiyo itikadi ya ahli sunnati wal jamaa ambayo wamejengea dalili, wamejengea kwa dalili za Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na ijma' ya salafu salih. Na dalili atakazozitaja hapa mwandishi rahimahullahu ta'ala ziko wazi katika kuthibitisha usahihi wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika suala hili. Qala ta'ala: alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم وهموا باستئصالكم, wale ambao wameambiwa na watu kuwa watu wanaokusudiwa hapa ni kufar, wamekusanyika kwa ajili ya kuwamaliza nyinyi, na hili wameambiwa takhwifan lahum wa tarhiban, ili kuwatia hofu. Na hili ni tukio baada ya vita vya Uhud. Waislamu walishindwa katika vita vya Uhud. Waliporudi Madina, zikaja habari kuwa Makuraish wamekusanyika kwa ajili ya kuwamaliza kabisa Waislamu, na hizo habari zikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, basi waogopeni. Kwa hivyo maneno haya yalikuja ili kuwatia hofu.
Falam yazidhum dhalika illa imanan billahi wattikalan alayhi, na hilo halikuwazidishia masahaba isipokuwa imani ikapanda juu zaidi, wakazidi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu hasbuna Allah ay kafina kullama ahammana, Allah subhanahu wa ta'ala atatutosheleza sisi kila jambo zito, kila jambo ambalo latutia dhiki. Wa ni'mal wakil ay al-mufawwad ilayhi tadbira ibadihi, na yeye ni mbora wa anayeegemezewa kupeleka mambo ya waja wake. Walqaimu bimasalihim, anaisimamia maslah ya waja wake. Ashahid katika hii aya, fazadahum imana, iko wazi, fazadahum imana, kawazidishia imani. Qala wa qala ta'ala innamal mu'minuna ay alkamiluna aliman al'amiluna bi shara'i ad-din, waumini ambao imani yao imekamilika, wanaoitendea kazi sheria ya hii dini. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum ay khafat wamtala'at min khashyati Allahi ta'ala, ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake imani yao huzidi. Liannahum la budda an yatabayyana lahum ma'na kanu yajhalunahu, kwa sababu mwenye kuisoma Qur'an ni lazima itambainikia maana ambayo alikuwa kabla ya hapo haijui. Au yatadhakkaru ma kanu nasauhu, au watakumbuka mambo ambayo walikuwa wameyasahau. Au yahduthu fi qulubihim raghbatun fil khairi au wajilan min aluqubat, au yaweza kufanya katika moyo wao raghba katika kupenda kufanya kheri, au hofu kutokamana na adhabu, wazdijaran anil maasi, na kukomeka na maasi. Wa kullu hadha mimma yazdadu bihi al-iman, na yote haya ni katika sababu ya kuzidi iman. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna, ay ya'tamiduna fi qulubihim في جلب يعتمدون في قلوبهم في جلب المصالح ودفع المضار, ومتجميع الله سبحانه وتعالى kwenye zao katika kuwazuia na madhara na kuwaletea maslah. Ala rabbihim wahdahu la sharika lah, wamtegemea Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hawamshirikishi na chochote. Kwa hivyo ashahid katika aya, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, kuwa imani huzidi kila wanapoisoma Qur'an. وقال تعالى ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Katika vita vya Khandaq, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani waumini mkubwa sana, mpaka kusema hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, walitikiswa kisawasawa waumini. Na siku zote hatuwezi kujua mkweli na muongo mpaka unapokuja mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine huleta mtihani kwa sababu apambanue kuwa hawa ndio wa kweli na hawa ni waongo. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kwa hivyo ukaja mtihani wa vita vya Ahzab. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Ahzab walipokuwa wachimba lile shimo kuwazuia maadui kutokamana na kuwafikia Waislamu, kukapatikana na jiwe gumu sana, masahaba wakashindwa kulivunja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipiga kwa nguvu lile jiwe likatoa cheche, akasema Allahu akbar, u'titu miftaha Kisra, nimepewa funguo za Kisra, bimaana sisi tutatawala mpaka kina Kisra. Akapiga tena kulivunja lile jiwe ukatoka cheche, akasema Allahu akbar, u'titu miftaha Kaisar. Kwa hivyo Kisra na Kaisar wakijulikana kuwa ndio nguvu kubwa ulimwenguni wakati huo, kwa lugha ya leo mwaita super power, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sisi tutawatawala. Tayib, wamekuja Makuraish wakaungana pamoja na makafiri wengine, wakawa wengi kabisa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza tukio la Ghazwatul Ahzab asema wabalaghatil qulubul hanajira, kwa hofu waliokuwa nayo nyoyo zilifika kwenye koa. Haimaanishi kuwa zile nyoyo zilitoka, yani kuonyesha ile hofu iliyokuwa pale. Watadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Kutokea hivi wanafiq wakawa na msimamo wao tofauti kando, na waumini wakawa na msimamo wao kando. Wanafiki walipoona hivyo wakasema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Allah na mtume wake hawakutuahidi isipokuwa ahadi ya uongo. Watuambia sisi tutapigana Kisra na Kaisar, hawa wantushinda, roho zetu zenda mbio hapa tulipo, tutaweza Kisra na Kaisar? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, uongo tu, sio? Waumini wakawa na msimamo tofauti. Walamma raa almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam walituambia kuwa tukishikamana na hii dini watasimama maadui dhidi yetu sisi. Na naam, leo twawaona hawa hapa maadui wamesimama dhidi yetu. Kosa kubwa tulilonalo ni kuwa sisi tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima, haikuwazidishia wao isipokuwa imanan, ay fi qulubihim, imani ikazidi zaidi katika nyoyo zao, wa tasliman fi jawarihim wa inqiyadan li amri Allah, na wakajisalimisha kwa viungo vyao, kanyenyekea kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni dalili ya wazi kuwa iman huzidi. Wama zadahum illa imanan taslima. قال وقال تعالى هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. وقال تعالى ويزداد الذين آمنوا إيمانا. والله سبحانه وتعالى atukumbusha neema aliyowapa waumini kwa kuwateremshia utulivu katika nyoyo zao, wakawa na thabati wakati yaliposhuka mitihani mizito kwa wao na mambo mazito makubwa, Hii ni katika neema Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa ambazo ni sababu ya kuwazidishia iman juu ya iman waliokuwa nayo. Hizi zote ni dalili ziko wazi kuonyesha kuwa iman ya Muislamu hupanda juu ikiwa atamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala adillatu nuqsan al-iman, dalili za kuwa imani kama vile hupanda pia hupungua. Nuqsanu al-iman bil ma'siyati wa nahwiha دل عليه الكتاب والسنة وإجماع السلف الصالح والفطرة والواقع وما كان من شأنه الزيادة جاز فيه النقص. Kupungua kwa iman kwa mtu kufanya maasi na mfano wake, hili jambo lina dalili na itikadi hii ina dalili katika Qur'an na Sunna na ijma'i ya salafu salih. Kwa hivyo manhaj ya salaf na aqida ya salafu salih ni kuwa imani kama vile huzidi pia hufanya nini? Hupungua. Na hili jambo lipo hata katika fitra na waqi'. Tamsikia Muislamu, siku hizi imani zetu zinshuka, ahisi ye mwenyewe kama imani yake si kama alivyokuwa. Hivi huoni wewe katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu watu wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukitizama katika mujtama wengi katika wale ambao pengine kabla ya Ramadhani walikuwa hawako namna hiyo, wamebadilika na wamekuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini inapoondoka Ramadhani ikawa mtu atajiweka mbali kidogo na Allah subhanahu wa ta'ala, utaona tofauti katika vitendo vyake mtu kama huyu, namna alivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani na nje yake kuna tofauti. Ingawa hili halitakikani kuwa kwa nani? Kwa Muislamu. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. الشاهد katika hadith Mtume صلى الله عليه وسلم asema فأفضلها, bora wa iman, bimaana kuna iliyo bora. Kisha akasema wa adnaha, na iliyo chini. Kuna nyingine iko juu na nyingine iko chini. Kwa hivyo hii ni dalili ya wazi kuwa a'mal ziko tofauti, kuna nyingine ambazo ziko juu katika iman na nyingine ziko chini, na pia watenda wa vile vitendo wako tofauti, nao ni kwa sababu ya kutofautiana katika imani zao. Na hii ni dalili ya wazi kuwa iman yapungua kama vile yazidi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده, atakayeona kati yenu nyinyi munkar au badilishe kwa mkono wake, ikiwa ana uwezo wa kufanya hivyo na haitasababisha makosa au munkar mkubwa zaidi. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, ikiwa hawezi basi atumie ulimi wake. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, ikiwa hawezi basi achukie kwa moyo wake. Kisha akasema wadhālika adhafu al-iman, wadhālika adhafu al-iman dalla ala naqs al-iman wa dha'fihi. Hii ni dalili ya wazi kuwa imani hupungua na huwa dhaifu, ikawa mtu hawezi kuondoa kwa mkono wake wala kutumia ulimi wake, akawa yuwachukia tu, hiyo ndio imani dhaifu kabisa. Ala alaqal achukie kile kitu. Na pia kila ambacho huzidi bila shaka hufanya nini? Hupungua. Kila ambacho huzidi yawezekana kupungua, kama vile huzidi kwa taa Pia iman hupungua kwa mtu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo aqida ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika masala ya iman kuzidi na kupungua. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.